Hello, hello, hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Alika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari. Kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen.
Leo nani anatuombea? Leo sijisikii kuomba kabisa. Naona mtu mmoja ajitolee kuomba hapa kwa ajili ya session ya leo. Hakuna mtu ataedit maombi yako. Omba tu umerelax kama unaongea na baba yako.
Asante.
Sawa, karibu.
Tuombe.
Yeah.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa upendo wako kwetu. Tunalazimisha jina lako.
Yes.
Na muda na saa kama huu tena jioni ya leo tutakuwa tumekusanyika mahali hapa kwa minajili ya kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu katusaidie tukapate kuelewa yale ambayo tunafundishwa na mwalimu wetu. Roho Mtakatifu kamsaidia mwalimu wetu akaweze kutufundisha sawa sawa na mapenzi yako. Tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Yeah, so tunaendelea na introduction to salvation, God's plan for salvation. Specifically tulikuwa tunatembea na mambo ambayo tumepokea katika wokovu. Cha kwanza tulisema nini? What have you received in salvation? Kuhesabiwa haki. Tuliamua kuziarrange ili kwa ajili ya understanding, systematic, eh? Tusema we are justified and righteous. Tumesamehewa dhambi na tumehesabiwa haki na sisi ni wenye haki. Alafu ya pili tukasema sanctified and holy. Tumezungumzia sanctification, tumetakaswa na kuoshwa, kuoshwa kabisa. Alafu tukaenda juzi tukajifunza mwamini anao msamaha wa dhambi. A believer has forgiveness of sin. Neno has ni muhimu sana pale. Ownership, si ndio eh? Yeah, kwamba tunao msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tulipita kwenye sehemu nyingi ambayo leo nataka nipite mistari kadhaa tu, tutasoma tu kwa ajili ya kukumbusha, lakini the things that we know kabla tuingia ya leo ambao ni mwamini hana hukumu ya adhabu. A believer has no condemnation. Lakini tutapita kidogo tu mistari ambayo tulipita wakati tunajifunza msamaha wa dhambi. I like repetition a lot kwa sababu ya hatutaki kubaki kwenye assumption, si ndio eh? Yes, tutapita mistari kadhaa ambayo na sukuma kabisa moyoni mwangu kwamba let's go through them. Tunakumbuka kazi ya Yesu, tusema tunaye mwombezi Hilasmos, si ndio eh? Akipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kwenye waraka wa kwanza Yohana 2:1-2. First John 2:1-2. Nasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Neno mwombezi pale ni muhimu sana. Kiingereza anatumia we have an advocate with the Father. Na angalia anachowaonya, you guys should not sin. Mtu mmoja alikuwa amesema siku moja akasema usimhakikishie Mkristo mchanga kwamba amesamehewa dhambi, maana anaweza akaanguka. Kwa nataka umwambieje? Wewe ukizingua tu Mungu anakuzingua. Lakini Paul kwenye waraka huu wa Yohana, sorry, Yohana kwenye First John alikuwa anaandika for believers. Lakini kwenye hao believers alikuwa ana address immature believers na mature believers. Ndio maana ametumia sana lugha ya watoto, akatumia vijana, akatumia wazee. Practically he was not talking about age set. He was not talking about age set. No. Kwa sababu waliokuwa wanaandikiwa hapa ni watu wazima, sio kwamba hii barua ichane kidogo, sehemu ya kwanza wape watoto, na walikuwa wanazungumza. Ndio maana akamwambia watoto nawaandikia kwamba msitende dhambi. So that's what you say to a new believer. Akasema okay, unafikiri akili ya mwamini mpya inapokuja, hata wewe uliposikia tu ondoleo la dhambi, you ask the question, what if I sin? A grown up believer matured haulizi vipi kama nikitenda dhambi, kwa sababu conscience yake imeenda beyond kutenda kutotenda dhambi. Unajua kwenye maturity, immaturity, katika uchanga ndo watu huwa wanauliza vipi kama nikitenda dhambi. Lakini mwamini ambaye amekomaa haachi kutenda kitu au kutotenda kitu kwa sababu ni dhambi au si dhambi. That he has gone far beyond that.
Anatembea zaidi kwenye mapenzi ya Mungu, ambayo mapenzi ya Mungu sio kutokuwa na dhambi au sio dhambi. Kwa mfano, Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 8 anaandika juu ya kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. You know, kwa Paul that's not even a big issue. Kwa a mature believer, weza imetolewa sadaka kwa sanamu au sijui kwa nani, anaweza akapita akakata akala fresh tu na maisha yakaendelea. Lakini for immature, conscience yake bado haijakomaa. Kwa hiyo akila itamwathiri kwa sababu yeye anaamini ya kwamba still ana conscience ya kwamba there is a power of darkness ambayo inaweza kawa nguvu juu yake. Kwa hiyo akila itamwathiri. Paulo akasema ijapokuwa mimi nikila haiwezi kuniathiri na si dhambi, lakini kama mtu mwingine ataathirika na hiyo, I stop eating. Umeona eh? Kwa ajili ya yule mtu mwingine. Kwa walking in love is far above is it a sin or not sin. Umeona eh? Unajua wakati unajiuliza haya maswali, kwa mfano which is mentality ambayo inakuwa imposed na kuishi katika sheria. Katika sheria mara nyingi unawaza is it a sin or not sin. Umeona eh? Kwa mfano sheria inakwambia usizini, ila inaweza it doesn't empower you kumletea mke wako au mume wako zawadi. Hivi hivi ni mke analeta zawadi au mume analeta zawadi? Wote. Ila lakini inaonekana hivi, umewahi kusikia mwanaume anadai zawadi ya Valentine? Ah, hiyo nzito kwa kweli. Lakini ni nani ambaye anajisikia kama hajatendewa haki asipoletewa zawadi wakati wa Valentine? Wote tunajua jinsia gani. Mi sisemi, watajaza wenyewe. Lakini sijui kama naelewa eh? Lakini inawezekana huyu mtu azini, haibi, afanye okay, lakini ile tu ya kwamba there is love, there is a move ambayo inaweza akamfanya huyu mtu afanye something extra. So love can itself lead. So even if there is no sin, but love operates beyond sin. Si ndio eh? Kwa hiyo kusema tunaenenda katika upendo, kuna namna fulani huyu mtu ana act tofauti na haulizi is it sin or not sin. Umeona eh? Kwa hiyo kwa nini si nani si kwa nini kuna vitu vingine sivifanyi? Though if hata nikifanya haziniondolee wokovu, hazinipeleki jehanamu. Now it is far beyond sin, kwa sababu sin is no longer a problem to a believer. Sin has been dealt in the body of Jesus Christ. Lakini how should I walk? Mtu mmoja akasema bila sheria nitaishije? Mwaka 2019 wakati naanza kufundisha kwamba we are not under the law, mtu akasemaje, mimi nini kitakachoniongoza nisiendelee kukosea kwa sababu nimezoea kuwekewa mageti ya kwamba if you do this matatizo ni haya, ukifanya hivi matatizo ni haya. Sema love is itself a guide, kwa sababu love does not do wrong to another person. Kwa tayari haiulizi kama ni, kwa sababu kuna Wakristo leo hawatendi dhambi kwa sababu wanaogopa jehanamu. Haki ya nani jehanamu ikifutwa waendi makanisani tena. Wakisikia kweli wakapata mstari unaonyesha kwamba jehanamu haipo na haitakuwepo, you'll never see them in church. It means love is a better guide than fear. Na ndio maana kwenye First John, labda tufungue haraka 4:17 na 18, uone ya kwamba love is a perfect guide. Inaondoa hukumu lakini yenyewe inaongoza. It leads kabisa. It leads kabisa. Kwa naweza nikawa free from fear lakini I can still do good things. Sio kama naelewa eh? Kwa hiyo mtu anafikiri tukiwatisha watu sana ndo watakuwa wema. No, no. Na ndio maana kuna wengine katikati yetu waliokoka zaidi ya mara 7, kila mkutano ukija wanaokoka. Kwa kila mkutano ukiinflict fear wanakuba sikuokoka vizuri na wakoka tena. Eh? Tukishindwa kuambia waokoke tunasema rededicate your life to wanakuja sana, anarudia tena mimi ni mwenye dhambi. Miaka yote unasema wewe ni mwenye dhambi. Kuna mhubiri sitamsahau, kila mwezi wa 12 alikuwa anakuja shuleni kwetu. Form 1 mpaka form 4 niliokoka. Sababu kila akija anapiga Ufunuo na Danieli. Sasa vile vitabu vikipigwa namna fulani, ha. Angalia, umeangalia TV, amekuambia zile TV ndani kuna Freemason. Ile ni channel ya shetani, anavuta ubongo wako. Nikasema nishavuta ubongo. Kwa hiyo naanza kutubu. Yaani nimeteswa ndugu zangu na hawa watu. Ah! Hebu soma hiyo kwenye First John 4:17 na 18.
Inasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
Katika hili unaona hilo pendo limekamilishwa kwetu.
ili tuwe na ujasiri
Umeona kazi ya pendo linakupa ujasiri even siku ya hukumu. Alafu asemaje?
Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Ehe. And he's talking about Jesus, eh? Kwa tayari anasema kama Yesu hawezi kuhukumiwa that day, maana yake hatuhukumiwi. Kwa sababu unajua Yesu amefanya kitu ambacho kama alitakiwa kuhukumiwa, huwezi kumhukumu. Unajua kwa nini? Sababu penalty zote amebeba. Sasa mtu akirise wakati amemaliza kulipa, yuko mtaani kwa kosa lile lile, huwezi kumrudisha ndani. So Jesus died for our sin, si ndio eh? Na akalipa, anaitwaje hivi? Ile requirement ya sentence, he went all of it. Sababu mshahara wa dhambi si mauti. He took all of it. Kwa alisave requirement ya sin ambayo ni mauti. He served to the best. Alafu akarise up as I did it, I won, I'm here. Kwa kama akisimama akiambiwa, hey, unatakiwa kuhukumiwa, anasema no, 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 I paid everything. And yet he went for us. Kwa basically tunaonekana tumelipa kila kitu kwa sababu tuko ndani yake. We carry his identity. Kwa hiyo ndio maana siku zote tunaposema hatuna dhambi, sio bragging kabisa. You are standing in the position of Jesus because he stood in your position and then he paid everything. Hiyo ndo maana yake. And ni sawa na kusema askari wetu tumewatuma wakaenda Kenya. Kenya walikuwa wanatusumbua, mfano hii jamani ya ajabu. Wakaenda wakapiga pa pa pa, wakaichukua ofisi ya Ruto nini na nini, wakaiteka nini na nini na nini, alafu wakarudi wazima. Ah, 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 ah. Tukasema kuanzia leo Kenya iko chini ya utawala wa Tanzania. Umeona eh? Alafu alipofika pale, like everything is done. There is no more war. They did what is required. So everything is under control. Kwa tukisema tena tuko utawala wa koloni la Kenya, haiwezi ku make sense. Kwa sababu everything required has been won na askari amerudi mzima. Kwa Yesu alikuwa kama askari alienda vita kwa ajili ya dhambi zetu, and then he came back victorious. Every requirement of sin were put upon him, which is death. Sasa ndio maana siku zote mshahara wa dhambi sio kilio. Hata kama unalia lia, ukimaliza mwamini Yesu. Kwa sababu it didn't require machozi. Machozi yalikuwepo kabla Yesu hajaja. Tungemwaga tu machozi. Sema ndugu zangu, kadri mnavyolia ndivyo moyo wa Mungu unavyolainika. Requirement ya dhambi ni death, na Yesu akafa. Kwa hiyo he appeared without sin after resurrection. So he does not appear, hakuappear without sin resurrection. He appeared without sin because he won victory against sin. Kwa basically a believer has won against sin because he is in Christ. Kwa alivyo ndivyo alivyo katika ulimwengu huu. Ndivyo tulivyo. Is Jesus sinless? Yes. Are we sinless? Yes. Did we do anything? The only thing we did was to believe in him, trusted his job, his work, his job description. He died for our sin. Simple as that. Does it sound too good to be true? Yeah, but it's true. Umeona, eh? So that's the very amazing things about Christianity. Now, nasikitika sana. Naomba niseme leo. No, actually, let me say, I heard a preacher say Paul was preaching lies when he said we are saved by grace alone through faith. Akasema, that's heresy of Paul. Nikasema, now that is Christianity, but all Christianity is heresy. If that's the case. Yeah. Now, kwa hiyo, tuko wapi? Kwa hiyo Mkristo mchanga ana, kwa sababu ametoka kwenye sin, dealing with sin conscious. Hayo ndo maswali yake basic. In fact, siku uliposikia injili, angalia maswali tunajiulizaga, vipi kama mtu akikosea sasa? Sababu hayo ndo maswali ambayo ni ya utoto. Ndiye ameanza kuisikia injili. In fact, kama umewahi kuhubiri injili, kama mtu hajawahi kukuuliza vipi kuhusu dhambi, mbona kama unarahisisha dhambi, hujahubiri injili. So Paul aliulizwa kwenye Warumi 6 mstari wa kwanza akasemaje? Je, tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo? Kwa kama watu hawajawahi ku raise equation like it's like you are giving people a license to sin, hujahubiri injili. Now from there you start dealing with the work of Christ, which is in the believer right now against sin, because he's already won. Kwa hatujafika hapo, haujahubiri injili. Paul did that. Na kwenye nyaraka zake amekuwa akielezea hivyo. Ndio maana kwenye Waefeso 2:8 hadi 9 ilibidi akomae na kuongezea 10 pale. Amesema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, Kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Actually huyo mhubiri alisema hiyo ni heresy. Alafu how can that be heresy wakati amebalance in the next verse? Anasema kwa maana mliumbwa katika Kristo mtende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangia awali, tokea awali mpaka kwamba mwenende nayo. Kwa ameelezea mwenendo pale pale mbele. Kwa huishii tu 9, unaendelea na 10. Created in Christ, created unto good works, not for good works, not by good works, unto good works. So this is a walk from the new nature which is Christ-like. Kwa anapokuja kuongea na watoto hapa anasema, na watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Hiyo ni kuhakikishia nafasi. Neno mwombezi pale sio Yesu anafanya maombi, Baba waangalie. Kiswahili kimekosa a good msamiati. Neno pale ni advocate, ambaye a person who stand as a mediator or between. Na ndio maana chini akasemaje, mstari wa pili, akamwita Yesu Kristo mwenye haki, ambaye hapotezi haki yake. That's his identity. Na ndiye kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Neno kipatanisho pale ni hilasmos. Hilasmos, ambayo ni sadaka iletayo utakaso au kinachosimama kati ya mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. So actually Yesu ndo mediator kati ya mwanadamu na Mungu. Sawa eh? Sawa. Okay. Alafu anasemaje? Ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Akasema wala si kwa ulimwengu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa ulimwengu wote. Kwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, lakini haina maana ulimwengu wote umepokea ondoleo la dhambi. Ina maana wengine kwa sababu hawajaamini, they don't have. Not because God is not giving them, because kuna action kwenye faith which is believing, trusting another for your own works. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwenye Waebrania 2 sasa, sorry, ambayo nilisema tupitie kidogo, 10 hadi 12. Waebrania 8 10 hadi 12. Nilisema 2? Oh, ni 8, sorry. Waebrania 8 10 hadi 12. Naangalia 2 hapa. Anasemaje? Maana hili, au umefika mwenyewe. Maana hili ndilo agano nitakalogana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. This is the leading ya Roho wa Mungu ndani ya mtu. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua. Akasema tangu mtoto wao, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa maana nitawasamehe. Nataka nione hii 12, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. This is a declaration by God himself kupitia nabii Yeremia. Hii ameitoa kwenye Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34. Nitawasamehe. Na ukiangalia maneno hapa nita, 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 haionyeshi nafasi ya mtu mwingine kwenye ile agano. Ukisoma tu hili ndilo agano utakalo agana nao. Anasema nitawapa, nitaziandika, nitakuwa. Unaona eh? Umeona eh? Sawa. Nitawasamehe, sitazikumbuka. Kwa maelekezo ya utendaji amejiwekea yeye mwenyewe. Sawa eh? Ya, katika hili agano dhambi na uovu wa mwanadamu haukumbukwi kwa sababu ya kazi ya Yesu. Katika agano, tungeita agano la Kristo, si ndio eh? Agano la Kristo au katika kazi ya Kristo. Sawa eh? Chini ya sheria kumbukumbu la dhambi lilikuwepo, ambao tumekuwa tukisoma kwenye Waebrania 10:3 hadi 4. Anasema lakini katika dhabihu hizo, which is za wanyama, liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kutofautisha hili halina kumbukumbu la dhambi. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ina maana damu ya mafahali na mbuzi zilikuwa hazina cover for a while. Damu ya Yesu au dhabihu ya Yesu inafanya nini? Inafanya remission. Inaondoa dhambi. Sawa eh? 10:10 Waebrania anasemaje? Katika mapenzi hayo, ukisoma juu yake anazungumzia kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi? Mara moja tu. Kwa Yesu hafi kila siku, makondoo alikuwa anatolewa kila wakati, kila mwaka.
Kwa hiyo ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, na ameongeza neno tu as emphasis. Jesus not going to die every day. Si kila mwaka kama sadaka za wanyama. 11 anasemaje? Na kila kuhani husimama. Nikisema hili neno husimama, stands, ni muhimu sana. Husimama akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara ngapi? Mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu Yesu sasa alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja, ambayo ina effect muda gani? Idumuyo hata milele. Aliketi. Kumbuka tulisema chukua, alisimama. From standing to sitting. Kwa nini wale walikuwa wa sit? They can't sit because they are not doing perfect job. Si ndio? Ni kama vile unasafisha kitu inakuwa safi forever, lakini ni kama vile ukimleta mtu akiwa mfanyakazi akisafisha nyumba mara moja haisafishwi tena. Lakini kama ataendelea itachafuka, inabidi aje kila siku, sababu kila siku inachafuka. Lakini when it's come to sin, Jesus sat as. Kwa hiyo makuhani walikuwa wasimami, kwa sababu wakati unafikiri umemalizana na Ivon, namuona kesho Rosemary anakuja na kondoo. Huyu unajua sasa ashazingua. Wakati unakomaa na Rosemary na wengine waliokuja siku hiyo, unamwona Godson kesho kutwa anakuja huyo na kondoo.
Na unga wa efa.
Unga wa efa. Kama ana kitu unaona amebeba unga. Huyo huyo.
Unga huo.
Hatujakaa vizuri, Jumapili tunamuona Eric anakuja na njiwa huyo. Huyo kamshikilia hapa. Kwani umezingua nini? Wewe niache tu. Tunafikiri tumemaliza Jumatatu. Unafikiri umechoka kunani kutakasa na kunyunyiza damu pale na kumwaga majivu pale kwenye kiti cha rehema, kwenye hilasterion pale kiti cha rehema. Unamwona Mama Helen naye anakuja. Huyo huyo kabeba ni fahali, kachukua ng'ombe wake mkubwa hivi, kamshikilia na kamba, ng'ombe asiye na madoa huyo.
Sio na mawaa.
Mama umezingua nini? Anasema wewe acha tu. Hajakaa hapa, tunakuja mtu mwingine huyo. Mwaka mzima hakai, inabidi asimame wakati wote.
Ila waheshimiwa walikuwa na kazi ngumu.
Unapumzika wakati ukizingua unakuja na dhambi kusafisha mwaka ujao. Kwa sababu walikuwa hawawezi, Waisraeli walikuwa ni wengi. Kwa sababu hii procedure lazima ifuate ya kuchinja yule kondoo. Hachinjwi ovyo. Kuna maneno ya kusema, kuna sehemu za kukata. Yaani unakatia kuanzia wapi? Na wewe kuna procedure ya kuweka mikono. Umeona? Na unajua mpaka kuteketeza inafanyika, na majivu yanachukuliwa yanapelekwa kwenye kiti cha rehema, na damu sio majivu tu, na damu inanyunyizwa, na kwenye kuchinja procedure ipo. Yaani kama vile ng'ombe wa Kimasai. Unajua ng'ombe wa Kimasai achinjwa ovyo ovyo. Masai wana procedure za uchinjaji wa ng'ombe, sio kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kula tu. Yeah. Brother wangu mmoja alizinguaga ng'ombe alikuwa amekufa, akafikiri huyu aliyekufa kibudu haina shida. Akachinja ovyo. Akala shingo. Alichajiwa ng'ombe mzima. Ili achinje tena, procedure. Wazee walikuja pale wakakaa, akasema huyu alikufa na dawa. We, naomba shingo. Anayo. Ibidi atafute nyingine achinje vizuri. Sasa hiyo ina procedure kabisa. Wamasai kidogo wanafanana na Wayahudi kwenye procedures. Yaani hata mambo the way they treat women culturally, sio. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo ni procedure uchinjaji. Ni kama yule kondoo wa sadaka. Unajua kondoo wa sadaka? Kwanza unakula umesimama. Zote ni procedure. Ulaji ule kondoo nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni issue nzito Wayahudi walikuwa wanapitia. Wayahudi walikuwa wanapitia. Kwa zile procedure huwezi kuona, yani unaweza ukakula masaa 5 una deal na dhambi ya huyu mtu mmoja. Unaona? Ndio maana hekalu lilikuwa limechangamka.
Na kuna nyama ilitakiwa nani kuhani ale, si ndio?
Kuna nyama za kula pale, kuna sehemu alikuwa anaambiwa wachukue. Kwa hiyo yuko pale unafuata hili na nini, na unaingia pale kwa ajili ya dhambi za watu. Na kule walikuwa hana waka na usalama wake.
Napo anaweza kaingia na asiingie.
Na anaweza akaingia kafa asipofanya procedure ile vizuri. Kwa akiingia anafungwa miguu.
Akikosea na yeye mwenyewe. Kuna kukosea naye katika procedure ya kuingia mle ndani.
Procedure sivyo. Sheria ni master. Yaani kusikia mtu anasema niko chini ya sheria, huu kubongo.
Ay, ay, ay.
Na makanisa yetu hapa, kwani kuna kanisa kama hekalu kwanza hapa Tanzania? Unajua neno madhabahu? Neno madhabahu ni mahali pa kuchinjia. Hakuna madhabahu hapa Tanzania. Procedure ya kutengeneza madhabahu ni konki, ni ngumu.
Nikasema panda pale madhabahuni. Wapi madhabahuni? Pale anaingia kila mtu. Unaingia na viatu umetoka nao wapi sijui. Yaani wewe umetoka chooni
Mama anakwambia shika madhabahu, anasema pia shika.
madhabahu, unachukua madhabahu unaweka 10,000. Unajua madhabahu yawekwe 10,000. Madhabahu anawekwa kondoo. Na mahekalu yalikuwa yanajengwa sehemu ya kuweka wanyama na procedure zake. Nobody is living under the law huku Tanzania. Tunalazimishaga tuonekane tuko chini ya sheria. Lakini hamna. Hamna. It was so horrible and hard. In fact, Paulo anaandika kabisa, ndugu zangu, sheria ni noma. Anasema sheria ndio iletayo hasira. Maana kazi ya sheria yenyewe ni kufunua dhambi, sio kutibu. Ni kufunua dhambi. Kuhakikisha kwamba nyinyi wote mnajiona vimeo na mnamhitaji Mwokozi. Ila sasa watu wanafanya nje sheria ili waonekane wanashika. Wanaishika kinafiki. They take parts ambazo wanaweza kuobey. Yaani kama mtu akiweza kushinda kula nguruwe, akiweza kufanya nini, akifanya hivi anajiona anashika sheria. Lakini msengenyaji, wewe shika yote uone. Usimshuhudie jirani yako uongo. Haya. Practically nobody is living practically under the law. Naona. Na kwenye hekalu kulikuwa na malaika kabisa anahusika kule ndani.